Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana mpendwa katika Bwana, tunaendelea na kipindi chetu cha mahubiri. Katika kipindi hiki ninataka nizungumzie matumizi ya mifano yasiyo sahihi. Matumizi ya mifano yasiyo sahihi. Tunapohubiri, mojawapo ya mambo ya msingi sana ambayo yanafanya wasikilizaji wasikilize ni matumizi yetu ya mifano. Mifano inaweza kutumika kuwavuta watu waweze kusikiliza, au inaweza kutumika kuwaondoa watu wasisikilize kile ambacho unazungumza. Kwa hiyo lazima uwe na tahadhari kubwa unapotaka kutumia mifano katika mahubiri. Na ili mahubiri yawe mazuri, lazima yawe na vionjo mbalimbali. Kama ambavyo tunajifunza katika mazungumzo ya hadhara, tunaona kwamba matumizi ya mifano yanakuwa na faida kubwa mno kwa wasikilizaji, kwa sababu mifano huwasaidia watu waweze kuelewa zaidi kile ambacho wewe unakifafanua. Sasa ni matumizi gani au ni mifano gani isiyo sahihi kuitumia wakati wa mahubiri? Na hii tu sio wakati wa mahubiri, bali ni sehemu yoyote ile ambayo wewe unaenda kuzungumza na watu kwa hadhara. Unazungumza na watu, unatoa muhadhara, unafundisha, lazima uepuke kutumia mifano ifuatayo. Kwanza, epuka kutumia mifano ya kitoto, hasa kwenye mahubiri. Kwenye mahubiri, epuka kutumia mifano ya kitoto. Mifano ya kitoto ni ipi? Mifano ya kitoto ni kama vile hapo zamani za kale kulikuwepo na chui na simba. Chui alimwambia simba kwamba tuende tukawinde. Hiyo ni mifano ya kitoto kwa watu wazima. Kwa hiyo unapofundisha watu wazima, epuka mifano hiyo ya kitoto. Epuka sana, kwa sababu utakapoanza kuitumia mifano hiyo, watu wataona kwamba umewadharau, hautakuwa umeonesha heshima kwao. Kwa hiyo sasa, ili ionekane kwamba hao watu unaozungumza nao unawaheshimu, ni lazima uepuke mifano ya kitoto. Mifano ya paka na nyau, achana nayo. Hiyo ukitaka kuitumia isiwe mfano ambao una lengo la kufundisha watu wazima. Nafikiri ninaeleweka. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara zote ni kwamba mtu ambaye tunamwangalia aliyeweza kutumia mifano vizuri ni huyu Yesu Kristo ambaye tunamfuata. Yeye alitumia mifano ya uhalisia. Alitumia mifano ya uhalisia. Hakutumia mifano ya kitoto. Unakuta anasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu shambani mwake. Mpanzi maana yake ni mkulima ambaye aliishi katika kipindi kile na hata leo anaishi. Kwa hiyo watu wa wakati ule waliweza kuelewa vizuri sana. Yesu alizungumzia habari za wanawali, ni mifano ile, wanawali 10. Kwa hiyo kulikuwa na mifano ambayo Yesu alikuwa anaitoa ile iliyoandikwa kwenye Biblia. Ile mifano inazungumzia uhalisia wa mambo. Na kwa sababu hiyo, kama watu unaowafundisha unawaheshimu, jitahidi sana kutumia mifano yenye uhalisia. Acha mifano ya kitoto. Mifano ya pili, aina ya pili, acha kutumia mifano inayodhalilisha utu au kabila la mtu fulani. Epuka mifano inayoweza kudhalilisha utu na kabila fulani. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anaweza akawa anahubiri vizuri, lakini anatoa mfano kwamba unajua kabila fulani ni malaya sana. Kabila fulani ni malaya sana. Kabila fulani ni wezi.
Kabila fulani wao hupenda kufanya kazi fulani. Ni kweli inawezekana kabisa kwamba hao watu wa kabila hiyo huwa wanafanya vitu hivyo, lakini bado kuna ukweli kwamba mfano huo utakuwa unadhalilisha kabila lile au utu wa watu. Na kwa sababu hiyo watu badala ya kukusikiliza wataanza kutafakari ni kwa namna gani umewadhalilisha, ni kwa namna gani hujawaheshimu. Kumbuka, ndani ya kanisa kunakuwa na watu aina mbalimbali. Kuna Wachaga, kuna Wazaramo, kuna Wanyakyusa, kuna Wagogo, kuna Wasukuma, kila kabila linaweza likawepo ndani ya kanisa. Kwa hiyo epuka kutumia mifano ambayo inaweza ikadunisha. Mifano ambayo inaweza ikapendezesha ni ile mifano inayoinua, yaani ile mifano ambayo iko kwenye mlengo chanya. Yes, mlengo chanya. Kwa mfano ukasema kwamba kabila fulani ni wakulima wazuri wenye nguvu wanaojitahidi. Ikiwa ukitumia hivyo watafurahi, lakini ukidunisha watakasirika. Kwa hiyo uepuka mifano ya namna hiyo, na hasa mifano ambayo inagusa utu. Kwa mfano nimesema inayogusa utu kama vile kusema kabila fulani wao ni malaya. Hapana, bora useme kabila fulani wao ni wafanyakazi wazuri, wanajituma. Ukifanya hivyo, huo ni mfano mzuri. Lakini pia epuka kutumia mifano ya mtu ambaye pengine labda ulimshauri jambo fulani ndani ya kanisa, yupo kanisani, ulimshauri jambo lakini hakukusikiliza. Halafu na wewe baada ya kumshauri unakuja kanisani unalitoa jambo lile kama mfano. Kwa mfano unasema kuna watu wengine ambao wanakuwa wa namna hii, hata wengine wanakuwa na matatizo kwenye familia. Kuna wengine ambao sasa ule mtu ambaye ulimshauri, yule mtu ambaye ulimshauri akisikiliza, oh, atasema kumbe mchungaji ameamua kunitolea mfano mimi. Ameamua kunitolea mfano mimi. Kwa hiyo unapokuwa mhubiri, epuka kuzungumzia mambo ambayo umezungumza na watu ambayo yalikuwa yanagusa maisha yao kwa siri. Epuka kuyazungumzia kwa hadhara kwa kigezo cha kwamba kwa mfano. Alafu jambo lingine la mwisho ni kwamba kila unapotoa mfano, kama mfano huo haujaubuni, kama mfano huo ni mfano unaojulikana, jitahidi kusema umeupata wapi. Kuna watu wengi ambao huwa hawasemi kwamba mfano ameupata wapi. Hakikisha unasema umeupata wapi. Unaweza ukapata mfano katika vitabu mbalimbali. Kuna vitabu vya mifano. Kwa mfano, kuna kitabu cha Askofu Nyagwaswa, askofu mkuu wa mstaafu Nyagwaswa wa kanisa la AIC. Kulikuwa na kitabu cha mifano, kina mifano mingi. Kama ulisoma pale, unausema kwamba nilisoma kitabu fulani, kuna mfano huu, wacha niwaambie. Kuna kitabu cha mifano pia cha mtumishi wa Mungu Alex Buberwa. Nimewahi kuona kitabu chake, anasema juu ya mifano, kitabu cha mifano. Unaweza kusema nimeona kitabu hiki cha mifano kwa mtumishi wa Mungu Buberwa, au nilisikiliza mhubiri mmoja akisema juu ya jambo hili, mfano huo ulisikia. Kwa hiyo unauwasilisha kwa watu, watu wanakuwa comfortable, ili kwamba hata kama mtu aliusikia hatakuwa na shida moyoni. Vinginevyo kama utajidai kwamba unajimwambafai kana kwamba wewe ndio umetengeneza mfano huo, badala ya kukusikiliza hawatakusikiliza, na badala yake watakudharau, watasema kwamba mchungaji wetu ni mwizi au mwinjilisi wetu ni mwizi. Sasa mtumishi wa Mungu haupaswi kuwa na tabia za namna hiyo. Mungu akubariki sana. Ninaomba uwe makini katika kutumia mifano. Mifano hiyo yote ukiitumia vizuri, watu watasikiliza vizuri, watu watasikiliza na wataelewa. Ni kweli katika uwasilishaji wa ujumbe wetu tunapotumia mifano inawasaidia wasikilizaji wetu kusikiliza vizuri. Mungu akubariki, tukutane katika kipindi kingine. Asante sana.